Tunashukuru Mungu sana.
Uko poa?
Sana, mji umetulia, lakini za ndani kabisa
Kwani kulikuwa kuna kelele gani? Maana mwenza mji umetulia, kulikuwa kuna kelele gani?
kelele zilizokuwepo ni za Kitchen Party. Kitchen Party tarehe 6, shughuli ya harusi tarehe 8.
Siku ya vyombo.
Msogea hapo mwe wawili, tuweze kumaliza chap chap. Ilikuwa siku ya nini?
Kitchen Party
Ilikuwa usiku ya vyombo.
siku ya vyombo tarehe 6 na tarehe 8 ndio shughuli yenyewe. Na za ndani kabisa ndugu zetu wana hali mbaya sana. Ukiwa mwana Simba kidogo usimcheke mtu ana shida. Tuangalie hapa afu tuseme Yanga wana hali mbaya sana. Kwa hiyo ukiona jambo kama hili la CRDB Bank kuwekeza game moja siku moja milioni 25 sio pesa ndogo sana. Siku moja game moja wana Simba wafurahi. Kwa hiyo ni jinsi gani timu imekuwa kubwa, klabu kubwa, washabiki wakubwa, na hata rangi ya Simba unaiona. Leo tumeingia hapa wanasifia kwenye bango zile rangi nyekundu. Lakini nimependa sana sio Babra na akili kubwa. Akasema yeye anaangalia mikataba, aangalii logo. Ukiwa kama hujasoma, ukiwa una shule, sitaki rangi hii, maana shule hamna. Sasa huwezi kuja ukasema CRDB kampuni kubwa bora kabisa ya benki afu unaambia eti sitaki rangi hii, inafanya kazi kama 3000 na alafu wewe mtu ambaye umekuja tu kwa nini si hujasoma, si una akili, eti sitaki rangi hii. Kwa hiyo leo Babra kaongea pale kwamba mimi kama sio naheshimu rangi ya CRDB na ninawaheshimu sana na kazi ninafanya nao, na sisi kama mashabiki nao tunawaheshimu vile vile, na tutawaona pale uwanjani na jezi zao za CRDB ambazo ni jezi ambazo za kilimo, lakini tunawaheshimu sana. Na ukweli ni kwamba tuwaambie watu tofauti wa Mo na tofauti wa GSM ndani ya klabu. Mo ni ana sifa mbili. Mo ni mwekezaji official kabisa wa Simba, lakini Mo ni mtu ambaye ana brandi zake za kampuni na ni mtu ambaye amenunua hisa 49. Kwa hiyo usikae ukamfananisha na mtu yoyote Tanzania. Unataka upate nguvu kama ya Mo, nunua hisa. Unaingilia huku, unatokea huku, mara usejezi, mara umemtimua huyu, katimuka huyu, mara Senzo hayupo, Senzo. Nunua hisa. Ukishanunua hisa, kuwa kama Mo.
Kitu gani kinachokufanya wasikitikie sana tuseme ndugu zenu pamoja na wapinzani wenu Yanga?
Wanatamani, wanapenda kuiga. Tumezindua logo ya siku ya Simba Day. Msanii Zuchu, msanii mkubwa sana wa kike, tumemlipa hela nyingi sana kuzindua logo tu.
Shilingi ngapi mtupe za ndani?
Hizo ni za ndani, nikizitoa hapa kamera yangu itafungiwa hizi.
Mimi friji langu linakaribisha.
Za ndani kabisa, kachukua hela nyingi sana kuzindua logo tu Zuchu. Lakini baada ya kuzindua logo na Simba ikazindua kauli mbiu ya Simba Day. Na hatuzuiliki, hatushikiki, hatutenganishwi.
We are unstoppable.
Kauli mbiu ya Simba imezinduliwa na binti wa kike mwenye akili nyingi. Lakini kwao nao wakaiga, wakazindua logo na kauli mbiu yao beautiful, beautiful. Yani huwezi kuhitaji ukiwa umekaza. Uhitaji ukiwa umekaza kabisa, nakwambia.
Beauty hiyo beauty beauty unaisema.
Yaani ukihitaji ukiwa umekaza huwezi. Lazima kidogo ulegee ndio uhitaji.
Unajua beauty beauty imetokana na nini?
Na nini? Sijui.
Unamkumbuka Faisal alifanya nini Mwanza? Nusu finali Azam Sports Federation Cup.
Sikumbuki. Ndio unaniambia wewe sasa.
Umesahau?
Unaniambia wewe sasa.
Umesahau?
Kabisa sikumbuki.
Sasa beauty beauty ndio imetokea hapo. Beauty beauty ndio imetokea hapo.
Siku gani?
Azam Sports Federation Cup nusu finali.
Ndio unaniambia wewe sasa. Kwa sasa nilisahau.
Ulikuwa umesahau? Kwani umesahau mbona mapema sana?
Nilisahau kwa sababu ni game ambayo haina umuhimu kwangu na so sikuifikiria sana. Lakini sasa baada ya hapo wameiga tena. Wameiga mambo kwa urahisi, mambo ya na wenyewe ndo wawekezaji, haiwezekani. GSM ndani ya Yanga ni wadhamini tu wa kawaida.
Wako kwenye mfumo, wanaenda kwenye mfumo wa mabadiliko.
Mfumo gani? Wanunue hisa,
Mfumo gani hawafiki?
wanunue hisa.
Wamemaliza, walifanya na uchaguzi wa kumpata rais, wakampata rais wa club.
Hivi unajua za ndani za kuondoka Senzo?
Tupe labda wewe unazo za ndani kiatu.
Sitoziongea zote, lakini nakusaidia ukiwa kama ni mfanyakazi Umeajiriwa ndani ya duka ukapelekwa kwenye draw, mali ikipotea anaulizwa mtu wa nje au mtu wa draw?
Hata robo tu basi.
Hujui? Mali ikipotea anayeulizwa ni mtu wa draw au mtu wa nje anayekaa nje pale? Mtu wa draw. Kwa hiyo Senzo ndio alikuwa CEO wa Yanga. Sasa Senzo amehoji, mnasajili vipi? Mnaingiaje mikataba? Pesa Yanga iko wapi? Mbona pesa hatuioni? Why Senzo amehoji? Kaambiwa usihoji. Haikuishia hapo. Bumbuli naye kahoji. Amehoji Bumbuli, inakuwaje? Tunaelekea wapi? Msemaji mwenye vyeti vilonyooka Tanzania wa kwanza ni Ahmed Ally. Nakupa za ndani. Wa pili ni Zaka za kazi. Wa tatu Bumbuli. Sawa. Baada ya hapo wengine wote vyeti hawana. Nakusaidia hawana vyeti. Sasa Bumbuli kwa heshima yake ya shule na vyeti vyake akawa na hoji, inakuwaje klabu yangu inaenda wapi? Mimi ni Yanga. Mbona timu yangu inauzwa hii sielewi. Kwa nini amehoji? Alipohoji tu mkubwa akaambiwa hapa ukai. Hapa ukai utaondoka. Nduki. Sasa sisi kama wana Simba, kama Yanga inakufa tunaumia sana. Kama sasa hivi mimi sasa hivi Yanga sasa hivi siwatanii tena. Naonea huruma. Kuna wachezaji zaidi ya 6 wa 8 wanadai mishahara.
Kina nani hizo za ndani mtupe?
Nikiwataja hapa
Unawasaidia kuwataja.
nitaharibu shughuli yao. Nitaharibu shughuli yao. Ndio timu ambayo haina siri kabisa. Klabu ambayo ina heshima na busara ni klabu ambayo unajua ukizungumzia Simba ni watu ambao wanajua siri ya klabu. Na sisi kama Simba tunawaangalia hawa ndugu zetu wanafanya nini, wamesajili nini. Simba imesajili watu ambao wanahitajika kwenye timu zao. Na Simba msimu huu moto unaanza kuanzia ngao na kuendelea.
Mimi nikushukuru sana Issa.
One love sana, lakini niwaambie sana msikose kwa kule Simba Day. Ndio itakuwa ni siku kubwa sana ambayo kiukweli haijawahi kutokea.